Tesi anateswa bado, shoshangu anasema nataka kujiua juu ya anko yangu.
Haya. Eh.
Hata mi karibu ni uli yangu na anko yangu. Juu alinipiga, alinigonga mti ya kichwa.
Mm. Mm.
Nikafaintiki, nikapelekwa hospitali.
Mm. Mm.
Sana nikatoka nyumbani, nikakuja sasa huku.
Msikuwe msichukulie hivyo. Ni sometimes tukiwa nyumbani, sasa mashida zinakuwa nyumbani, unashindwa vile utafanya. Kwa unaona mahali pazuri unaweza torokea ni town. Lakini si kupenda kwetu, ilikuwa ni kupenda kwetu kuja town. Ilikuwa ni kupenda kwetu. Ilikuwa ni kupenda kwetu kuja town.
Mtazamaji wangu na kukaribisha tena katika channel hii ya JONNET Films, na tumekuletea tena, tuliwaambia tutawaletea vijana hawa wa street, msikie yale huwa wanayapitia. Tuko na wao hapa, watatueleza ile shinda wanapitia na kile kilifanya wakuje hapa kwa street. Okay, kwa majina yangu ni Mary Wambui Mwaniki, lakini kwa channel ni JONNET Films. Na hii JONNET Films tunafanya kazi ya video shooting, video editing na tuna shoot choir, single artist, harusi na comedies zote. Sasa tunakukaribisha kwa siku ya leo. Ni siku nyingine tumewaletea vijana wawaeleze yale huwa wanapitia. Wengine wanatoka kwao kwa sababu ya shinda na si kupenda, wengine tukawaambia si kupenda kwao. Please usahau kusubscribe na kulike, na asante sana kwa wale wame subscribe na wame like, mbarikiwe sana. Mambo, matupe majina yako, unaitwa nani?
Poa sana. Kwa majina naitwa Steven Ndung'u.
Nyumbani ni wapi?
Nyumbani kwetu ni Kiambu.
Ulikuja kwa street lini?
Nilikuja December date 25.
Kwa nini ulitoka nyumbani?
Ni tulikuwa tunasumbuana na shosho huko. Sasa mimi nikaona kumpea stress, nikaona niondoke huko.
Aha.
Eh,
O, mlikuwa mnakaa na shosho na wewe?
eh, hapana.
Una wazazi? Una?
Eh, hakuna hata mmoja.
Wote hakuna? Eh, eh.
Eh, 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 tukabaki na shosho.
Sasa ukabaki na shosho. Shosho wa saidi ya mama ama ya saidi?
Saidia buda.
Mm.
Eh.
Oh, sasa alafu nini ilifanya ukatoka huko?
Sasa shosho alikuwa ananitesa. Mimi nikaona tu niondoke nikuje huku street.
Mhm.
Na manko zangu hawakuwa wananitaka.
Mhm.
Sasa mimi nikaona niondoke huko nikuje huku street.
Mhm.
Eh,
Oh, ndio ilikufanya sasa ukawaondokea.
eh, eh.
Mhm. Na shosho alikwambia aje sasa? Uliwaambia ukitoka?
Hata hawakujua, hata sasa wajuangi niko side gani.
Hata wakutafutangi?
Hata hawajai nitafuta.
Tangu utoke huko usharudi huko?
Sijairudi na sitamani kurudi hata huko.
Hujairudi? Eh.
Eh.
Wa, kwani walikufanya aje?
Huko ni mambo mingi wamenitesa huko, siwezi rudi nyumbani.
Mhm.
Eh, eh.
Eh. Na chakula ulikuwa unapewa?
Wapi chakula mimi ndo nilikuwa najitafutia.
Ehe.
Eh.
Wa, na baba uliacha wazazi wako walikuacha ukiwa unatoshana aje?
Sa madhe alidedi nikiwa mdogo.
Mm.
Tuseme nikaa shosho amenilea.
Mm.
Buda alidedi nikiwa mbigi kiasi.
Mm.
Eh.
Okay. Hawakutafutangi na wajuangi mahali huko.
Hata wajui mahali niko.
Na wewe unaweza tamani kurudi huko.
Eh. Siwezi tamani kurudi huko.
Maisha yenye ulikuwa unakaa huko, hapa ndio unasikia uko sawa, unaishi vizuri.
At least hapa kuliko hata nyumbani. Juu yenye nilikuwa napitia nikiwa huko ni mambaya.
Mhm. Mm.
Heri hata nikiwa hapa nje.
Sasa kwa hivyo ukiwa hapa ndio unasikia uko poa.
Eh, eh.
Eh, ungependa usaidiwe aje? Ungeambia mtazamaji wetu akusaidia aje?
Mi ningetaka kaa wanaweza nipeleka shule, mi naweza rudi shule na nisome.
Okay.
Eh.
Ulikuwa umefika wapi?
Nilikuwa nimefika class 7.
Uko Kiambu.
Eh.
Shule gani? Hebu jitambulishe shule na kijiji mahali mlikuwa mnaishi kunaitwaje? Kuna labda kuna mtu anaweza kuwa atakuona ajue na akujue na ajue hiyo shule.
Shule ilikuwa inaitwa Ngwale Primary School na jiji yetu ilikuwa inaitwa Kamushege. Eh, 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 eh.
Kamushege. Ehe. Kiambu County. Ehe. Okay. Na shosho yako anaitwa nani?
Shosho naitwa Ann Wambui.
Mhm.
Eh.
Sasa sana sana nani alikuwa anakutesa, ni anko ama ni shosho?
Yaani unaona shosho na manko zangu walikuwa wanashikania ndo niondoke huko.
Aha, wote. Ehe.
Hakuwa nataka nichukue mali ya babangu.
Ehe.
Sasa mi nikaona tu niondoke hivyo.
Mhm.
Juu wananitesa.
Mhm.
Na mko na watoto wengine?
Nilizaliwa peke yangu.
Ulikuwa peke yako? Eh? Okay. Kama mtazamaji wangu uko sehemu ya Kiambu, huyu kijana anasema ametoka Kiambu. Kama uko na usaidizi anaweza msaidia, anaweza sema anaweza rudi shule. Umesikia babake aliaga, mamake aliaga, akabaki na shosho, shosho akamtesa na anko zake. Sasa watazamaji wetu tuwasaidie aje? Kwa hivyo wewe sikupenda kwako kuwa kwa street.
Sikupenda kwangu kuwa street.
Kama unaweza pata mtu wa kukusaidia, unaweza rudi shule na uendelee na maisha ya kawaida.
Naweza rudi shule.
Okay. Mambo, tupe majina yako.
Poa sana. Kwa majina naitwa John Kinyanjui.
Nyumbani ni wapi?
Subukia.
Ulikuja kwa street lini?
2018.
2018 mpaka wa leo. Ulitoka, kwa nini ulitoka nyumbani?
Kuteswa na anko yangu.
Uko na wazazi?
Niko na mama lakini sina baba.
Na mama anaishi wapi?
Ako Qatar.
Ako Qatar. Na wewe uko kwa street? Alafu ilifanyika aje ndio ukakuja hapa?
Kwa nateswa na anko yangu.
Na mamu sasa alikuachia nani?
Yes, aliniachia shosho yangu lakini hatuelewani na anko yangu.
Mko na watoto wengine?
Eh, wawili.
Wangapi? Mko wawili? Huyo mwingine ako wapi?
Mmoja ako shule na mwingine hajaingia shule.
We ndiye mkubwa ama we ndiye mdogo?
Kubwa.
We ndiye mkubwa. Kwa hivyo huyo mwingine ndiye mdogo?
Eh.
Eh, yeye wanasikizana na shosho, wanakaa na shosho.
Eh. Wanasikizana na anko lakini mimi sisikizane na anko.
Tangu 2018 usharudi nyumbani, usharudi huko kuangalia?
Eh.
Unakuta wako aje?
Nakuta shosho ako sawa lakini nikifika anko yangu hatuelewani na yeye. Juu ya shamba. Shamba kenye kukangu aliachaga. Aliacha akaniambia niichukue. Sasa anko yangu hataki niichukue. Ndio maana hatuelewani na yeye.
Anko ni mmoja ama ni wangapi?
Ako peke yake.
Ako peke yake?
Eh.
Sasa anakufukuza kwa sababu ya shamba?
Eh.
Na mama ukienda mnaongea, mshawahi ongea na yeye?
Hatuongei na yeye na simu juu kuna namba wanatumia huko wakikuwa Qatar. Sasa si hatutumiagi hizo.
Sasa na unaweza tamani kurudi huko?
Ai, siwezi. Juu nikiweza rudi hatuwezi elewana na anko yangu.
Na shosho anasema aje sasa akisikia hiyo story?
Shosho hata anasikia vibaya juu bado yeye anatesagwa na anko yangu.
Na sasa ulikuta kama mamu vile alienda Qatar, juu tunajua watu wakienda Qatar wanapata huko pesa mingi ama wanapata kazi nzuri, wanasaidia watu wenye wameacha Kenya, especially kama wewe sasa ni watoto wao. Ulikuta kama kuna amewasaidia, anawasaidia?
Hapana.
Hapana.
Akituma pesa sinakulia kwa na auntie. Hata zitufikiagi.
O, mwenye anatumiwa sasa ndio ifikie shosho.
Hazitufikiagi pesa.
Eh.
Kenya inafika ni 100 peke yake, lakini si kwa mfano ametuma 2000 inafika ikiwa 900. Hizo zingine wanakula.
Sasa shosho anasema aje kukuhusu?
Shosho ana shida.
Na ukienda huko akwambii ukae uache kurudi kwa street?
Ananiambiaga, lakini nikikaakaa kaa miezi moja tunavurugana na anko yangu. Shosho akisikia hivyo hata yeye si anateswa bado. Shosho anasema nataka kujiua juu ya anko yangu.
Haya. Eh.
Hata mi karibu niuliwangwe na anko yangu. Juu alinipiga, alinigonga mti ya kichwa. Nikafaintigi, nikapelekwa hospitali. Sana nikatoka nyumbani nikakujaga sasa huku. Katoka huku nikaenda Nairobi. Katoka Nairobi sana nikakujaga huku nikakaakaa. Kaenda nyumbani. Sasa ndo 2019 nikarudi huku tena. 2020 nikakaa nyumbani. 2021 nikakaa huku. Sasa 2022 nikarudi nikakaa nyumbani. Sana nikarudi huku mwezi wa 4 hii mwaka.
Eh. Kwa hivyo anko mnachangia hao vijana kukaa kwa street. Oi anko, tuheshimu jina anko. Tafadhali tushike hawa watoto vizuri. Wazazi wakienda, tukiachiwa, Tuwachukue vizuri na tuwashike vizuri ili tuwaache kuteseka. Na ni kweli wanateseka, analala njaa, ajui mahali anaweza kula, ana mavazi. Tafadhali anko, chukueni hawa watoto vizuri. Okay, umesikia hiyo hadithi ya huyu kijana, anko yake ndiye anamtesa na anatesa mpaka shosho yake, na unasikia mama yake ako Qatar na angekuwa anamsaidia vizuri sana. Anko, tafadhali tunawaomba. Mambo?
Poa sana.
Majina, tupe majina yako.
Kwa majina naitwa Joseph Kamau.
Nyumbani ni wapi?
Nyumbani nilikuwa tunakaa Mbaruk. Sasa tukia tunaishi Mbaruk, nilikuwa naishi na mamangu. Maisha yenye tulikuwa tunapitia ilikuwa maisha yenye ni mangumu kwa sababu
Ulikuja lini kwa street?
Kwa street niliingia 2016. Nimekaa Nakuru for 2 years. Nairobi ndio nimekaa kwa hiyo muda ingine hadi saa hii 2022.
Sasa umekaa kwa Nairobi, ulikuwa bado kijana wa mtaa ama ulikuwa kazi ingine?
Bado Nairobi nilikuwa street.
Okay, alafu ikaendelea aje?
Nairobi nimekaa sasa, unasikia maisha yangu nilianzia Nakuru. Nakuru sasa ndio nilikaa for like 2 years. Ndio sasa nikaingia Nairobi. Nairobi nimekaa venye niliona maisha imeanza kuwa ngumu. Ndipo nikaamua nirudi Nakuru. Nakuru nikakaa tena, nikaamua ndio sasa nikasema wacha niende nyumbani niangalie hata mambo venye wanaendelea. Venye nilirudi nyumbani ndio nilipata mam alihama, na penye tulikuwa tunaishi juu hiyo nyumba yenye tulikuwa tunakaa ilikuwa ya kukaisha. Ilikuwa ni ya mtu, ilikuwa ni ya kukaisha. Sasa nikapata walihama hapo, nyumba ilisimamishwa ingine. Nikajaribu kufuatilia, sikujua kwenye walienda. Hapo ndio nikaamua tena wacha nirudi kwa street. Ndio nikakuja nikakaa kwa street, nikakaa kwa street bila kujua kwenye mamangu alienda. Lakini si kupenda kwangu nikuwe hapa kwa street.
Tangu wakati huo mpaka wale umejua sasa mahali ya mama wako?
Sijajua hadi saa hii kwenye mamangu ako.
Ujui?
Sijajua bado.
Mtu yeyote wa familia?
Sijui. Mimi sijui mtu yote wa familia, alikuwa anaishi na mamangu.
Okay. Na shosho wako?
Mimi nimelelewa na mamangu juu mamangu pia ametulea na shida shida tu. But sijajua kwenye shosho yangu wako.
Shosho wako.
Yani mimi nimeishi kwa maisha mengine, sijui uncle yangu, sijui yani my cousins. I don't know.
Okay, mlikuwa na watoto wengine?
Nilikuwa mimi na wengine wanafuata watatu nyuma.
Watatu? Oh, wewe ndio ulikuwa mkubwa?
Mimi ndio nilikuwa mkubwa.
Na wakutafutangi?
Sasa hiyo saa sielewi, sijui.
Uelewi.
Juu mimi nimeishi.
Hujawahi kutana na wao?
Sijawahi kutana na hata mmoja. Sijawahi.
Sasa umekaa hapa, ulitoka Nairobi, ulitoka hapa ukaenda Nairobi, tena ukatoka Nairobi ukakuja hapa tena.
Ndio nikarudi hapa Nakuru.
Sasa maisha ya Nairobi vile ulikuwa na ya hapa gani unaona rahisi?
Hakuna maisha rahisi, yote ni ngumu kwa sababu bado hadi saa hii bado unaendelea kupitia changamoto, bado una struggle.
Kwa hivyo si upendi kukaa wewe kuwa hivyo kwa street?
Si kupenda kwangu kuwa kwa street. Juu nimeng'eng'ana, najaribu nione at least venye naweza toka kwa hii maisha. Juu hii maisha yenye napitia ni ngumu.
Ni ngumu.
Hata ukiniangalia ukiona natumia gum, situmiagi ati ni hivyo, ni natumiaga once na si ati ni kila siku. Ni ile tu nimekaa tu hivi napata nimeenda nikachukua, si ati natumia kila siku. Na spendi, ni ile tu maisha venye inanipeleka.
Sasa na chakula unatoanga wapi chakula? Juu unaonekana wewe ni healthy kidogo.
Chakula mimi huwa na hustle. Mimi huwa na hustle. Mimi huwa najihustlia, naenda natafuta. Nikipata hiyo yenye nimepata, nashukuru, nakuja najibuyia chakula kwa hoteli. Yeah.
Oh, mnaokota hizi chupa?
Hapana. Mimi hufanya kitu inaitwa parking.
Eh?
Mimi nafanya kitu inaitwa parking. Mimi huwa na park magari opposite Kenyatta Avenue Highway Towers.
Mhm.
Highway Towers hapo hivi utapata tuko na maboys fulani hapo tunapanga gari hapo hivi.
Mhm.
Hapo ndio mimi upata riziki yangu.
Eh. Oh, unapata kibarua hapo.
Sasa hapo ndio mimi upanga magari.
Ehe.
Nikikuja niwachio mbao mbao kumi kumi iko sawa.
Ehe. Oh.
Najua watu wengi wanaweza tuchukulia kama haswa wakati kama hii, sasa tunahangaishwa sana. Sasa hii baka vita yenye iko hiyo.
Na nini na kanjo ama?
Mapolisi sasa hii wanatuhangaisha. Unajua sasa hii mapolisi hadi wameletwa wengine, si hapa Nakuru.
Mhm.
Sasa hii tunahangaishwa sana. Mara ndio viboko tunachapwa. Sasa hii sasa hapo tunakaa tuna wasiwasi. Saa ingine watu wengi watu wanaweza tuchukulia ati saa ingine tunatoka nyumbani hivyo. Sasa kila mtu ako na shida zake, kila mtu ako na mambo yake enye imefanya utoke nyumbani. So mimi kenye naweza sema kwa wananchi, msikuwe msichukulie hivyo. Ni sometimes tukia nyumbani, saa ingine mashida zinakuwa nyumbani, unashindwa vile utafanya. Wewe unaona mahali pazuri unaweza torokea ni town. Lakini si kupenda kwetu, ilikuwa ni kupenda kwetu kuja town. Ilikuwa ni kupenda kwetu. Ilikuwa ni kupenda kwetu kuja town.
Eh, si kupenda kwenu.
Si kupenda kwetu.
Okay, oye. Wenyewe msikizaji, unasikia vijana si kupenda kwao kuwa hapa. Wangependa hata wao kuwa na wazazi wao, kuwa na familia yao, wakuwe wanalala kwa nyumba, wanakula chakula kama watoto wengine, na wamezaliwa na wakalelewa kama watoto wengine, lakini ilifika mahali ikawabidi watoke nyumbani wakuje kwa street. Kama uko na uwezo unaweza wasaidia. Ukisikia mmoja kama ako na kitu unaweza msaidia, hebu msaidie. Sasa kwa hivyo wewe ukipata kazi kama mahali pazuri unaweza fanya, si ndio?
Mi kenye naweza sema, pakiweza patikana tu mtu ambaye anaweza nisaidia kwa njia moja ama ingine, naweza shukuru kwa sababu enyewe hii maisha ya town imenichokesha, kwa sababu si kupenda kwangu nikuwe hapa. Mimi kitu yenye naweza omba kama wananchi, mnaweza sikia hii maneno yenye tunasema, msichukulie ati kwa rahisi, si kupenda kwetu. Ile tu mtu tu kako na usaidizi anaweza tusaidia, ikiwa ni kazi ama jambo ingine, tunaweza shukuru sana. At least nikijiona nimetoka kwa hii maisha, at least hata mimi naweza saidika, nikuje tu nitoe wengine kwa si juu hii si kupenda kwetu tukae hapa hivi.
Nasikia chale, yani shida yenye huwa wanapitia. Kuna wao hawana wazazi, kuna wao kama hata ako na mzazi but hashughuliki na yeye. Sasa sijui tuwasaidie aje watazamaji wetu, ama tuwaombee Mungu awasaidie, na kama uko na uwezo kaa unaweza msaidia, tumsaidie. Okay, asanti. Asante sana kwa mtazamaji wangu kwa vile umekuwa pamoja nasi kwa muda huu wote. Umesikia hawa vijana vile wameelezea yale shida huwa wanapitia. Tulikuambia tutakuletea na umesikia wewe mwenyewe, umejisikia vile wamejisema. Asante kwa kuwatch na uendelee, tutakuletea mengi na mengi. Tuko sehemu ya Nakuru, tunakukumbusha please usahau kusubscribe, kulike, comment na kushare, na ubarikiwe sana. Karibu.